Wengine.
Chama cha wanawake wafanyabiashara nchini TWCC kimepanga kuwapa mafunzo ya wajasiriamali wanawake wa mipakani zaidi ya 5,000 ili waweze kuuza bidhaa zenye viwango katika soko la nje. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya siku 3 ya wajasiriamali wanawake kutoka mikoa yote nchini, mwenyekiti wa TWCC Jacqueline Maleko amesema bidhaa zinazouzwa nje kutoka hapa nchini lazima zizingatie ubora katika uandaaji, vifungashio na hitaji la soko.
Kabla hujazalisha lazima ujue soko lako, mahitaji ya lile soko. Kwa mfano, wanataka bidhaa ya aina gani, vifungashio vya namna gani, ubora wa namna gani, viwango vya namna gani. Unalielewa lile soko kabla hujazalisha. Kwa hiyo ukija kuzalisha, unazalisha kukidhi soko.
Mjasiriamali wa kampuni ya ubunifu wa mavazi ya Daria Design ya Dar es Salaam, Daria Makaramba, na wa kampuni ya usindikaji vyakula ya Dodoma, Shanaeli Lema, wanaoshiriki mafunzo hayo wamesema baada ya mafunzo bidhaa zao zitaweza kushindana katika soko la ndani na nje ya Afrika Mashariki.
Lazima tujue hilo soko huko nje ya nchi linataka kitu gani. Tukishajua linataka kitu gani na namna gani ya kutengeneza hicho kitu, ndio tutaingia kwenye kuzalisha kile tunachozalisha ili tuweze kusafirisha nje ya nchi.
Nikajitahidi zaidi kuweka bidhaa zangu kwenye ubora wa vifungashio ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kupeleka bidhaa nje.